Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kuweza kumbadilisha mtu mwenye tabia mbaya na kumleta kwenye tabia nzuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetushushia kitabu cha Qur'ani kisichokuwa na shaka ndani yake insha Allah. Tutambadilisha vipi? Tunatakiwa tuandae maji, masafi ya kunywa, alafu tuyasomee Suratul Nur, Suratul Nur aya ya 16 mpaka ya 18. Tunatakiwa tuisome dua hii mara saba, aya ya 16 mpaka ya 18. Baada ya kuisomea katika hayo maji, tutampa mlengwa wetu ambaye tunataka ajirekebishe, aachane na tabia mbaya. Tabia mbaya mfano uongo, ufitinishaji, ulevi na kadhalika. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mlengwa wetu atakuwa amenyooka insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.